Huyu kamaliza hotuba yote. Halafu tulikuwa tunashauriana na Mpozi, anambia sisi bado tunang'ania makaratasi. Umemwona ametoa speech yake anasoma kwenye simu tu. Watoto hawa hata babake sio afanye. Babake yule pale. Sisi bado wazee wa makaratasi. Lakini anasoma tu kwenye simu, katoa speech utafikiri anahutubia Umoja wa Mataifa. Hongera sana. Na kenyewe kanajua kwamba kuna vyombo hapa na katasomeka mpaka Marekani. Ndio maana hajaamua kutumia Kiluguru wala nini, katumia Kiingereza. Hongera sana Sharon. Kwa kweli ametoa hotuba nzuri sana. Watoto wetu bwana wamebadilika sana. Yaani mimi wakati mwingine nyumbani nilikuwa mwanangu wa mwisho kabisa, unakuta ukimwachia tu TV kashaigeuza huku, ukifika ambia nani karibu, anaambia dadi bwana, na wewe hebu subiri mpaka akutengenezee, au sio? Tunaambiwa haijaharibika, subiri bwana. Kwa hiyo watoto wetu kwa kweli wanatufundisha, wako kidijitali zaidi. Sharon ametoa hotuba ndefu yenye mambo makubwa. Ameeleza kwamba tatizo la mabadiliko ya tabia nchi hayana vaccination ni nini Kiswahili? Hayana chanjo. Inahitajika juhudi za pamoja, mtu mmoja mmoja, vikundi, wananchi wote kwenda kushughulika na mabadiliko ya tabia nchi. Ameeleza kwamba hata mlima Kilimanjaro umeanza kupoteza asili yake kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Watu walikuwa wanaangalia, wakifika pale wanaona barafu, mlima ule vizuri, wanauangalia. Sasa mambo yameanza kubadilika. Lakini anasema hata hii mabadiliko ya kuwa na bei zisizo za kupanda kwa bei za vyakula ni kutokana na upungufu wa chakula. Ametumia Kiingereza kizito, skyrocketing prices. Sisi wahasibu ndio tunaelewa hilo. Skyrocketing prices, kupanda kwa bei za vyakula kutokana na upungufu wa chakula, mvua haziji. Lakini pia mimi niseme na mgao wa maji unaotokea mara kwa mara hapa, kwa sababu vyanzo kule vinapungua. Tunategemea mvua zinyeshe mwezi wa 10, wa 11 ili mto Ruvu utiririshe maji. Ndo haya mambo baadaye, kila ikifika wakati huo DAWASA tunapata shida ya maji kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Zoezi hili linafanyika la kupanda miti, lakini pia iko katika sehemu ya kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam ina component zake. Moja, kuhakikisha tunasafisha, tunadhibiti biashara holela. Pili, tunasafisha. Tatu, kuzisafirisha kwa wakati takataka hizo kwenda dampo. Nne, component ya beautification, kupendezesha. Kiswahili cha kisasa kuifanya, nilisikia mtu anasema kujanikisha iwe kijani. Kuna Viswahili Dar es Salaam ya kijani, janikisha. Kwa hiyo hii inaenda pia kuingia katika component hiyo ya kuifanya Dar es Salaam iwe ya kijani. Tunataka maeneo ya kupumzika kuwe na garden, yote ni kijani, lakini miti rafiki. Wenzetu huko ilipotokea Kilimanjaro wakasema kila mtu apande mti wake rafiki pale nyumbani, na ukikua huo mti ukitaka kuukata paka uwasiliane na serikali.